Langu bado.
Haya.
Wow.
Tulione.
Hii ndo nyumba ya vitimbwi, ya vitimbwi. Aya, hii ndo nyumba ya vitimbwi.
Haya.
Nzuri.
Sawa.
Ona.
Kaa sio umiza pale.
Asina maza
Nakutania na wewe.
Sasa basi mimi naondoka. Nasema unanivuta kama mbwa.
Hii ndo nyumba ya vitimbwi, ya vitimbwi. Aya, hii ndo nyumba ya vitimbwi.
Kwa mimi nikitoka Makuta nafanya kazi ya kuja kucheza na mke wangu, alafu mke wangu alivyokuwa hana akili, anamuingiza mfanyakazi mlinzi humu ndani, alafu anavaa nguo zangu. Sisi dharau hizi. Hapana, mimi siwezi nikakubaliana na hili. Sasa nitakachokifanya kesho, nitamfuata Ndilo, nitamuuliza, maana ndo naoshinda hapa. Nikitoka hapo namfuata Zuhura, lazima watakuwa wanaijua hii issue, watanitambua mimi nani. Ndilo.
Naam boss.
Nimekuita hapa, kuna vitu nataka nikuulize na naomba unijibu kama nitakavyokuuliza. Sawa? Unajua Ndilo, wewe ndio unayeshinda mazingira ya hapa nyumbani. Nataka uniambie kuna kiashiria gani au viashiria gani Kati ya Makota na mke wangu.
Bosi, kusema za ukweli, kusema ukweli, ni mpenzi wa Mungu. Mimi sijawahi kuona kiashiria chochote ambacho kipo baina ya mke wako na Makota. Ila anachojua tu Makota yeye huwa anazunguka zungukaga tu hapa nyumbani, ananikuta kule nyuma tunapiga tu story. Basi siku inaisha, narudi, maisha yanaendelea, ila sijui chochote. Huo ni ukweli.
Kwa hiyo hujui chochote?
Kweli na hapa bosi wangu, sijui chochote. Sijui.
Okay, basi sawa. Ila nikibaini kwamba kuna chochote unachokijua utanitambua mimi nani. Sikia, nimekuita hapa, kuna vitu nataka nikuulize na unijibu kama nitakavyokuuliza na unipa majibu sahihi. Sawa? Nataka uniambie ni kitu gani unachokijua baina ya mke wangu na Makota. Nijibu.
Baba, mimi sijui, sijawahi kuona kitu chochote. Sijui.
Hujawahi kuona kitu chochote?
Sijawahi kuona.
Okay, kama hujui kitu, ila siku nitakayokuja kujua wewe unajua kila kitu, utanitambua mimi nani.
Ufagio huku kwake afagii.
Wewe tena. Na kesi zako. Yaani huu mguu ni wa kwako.
Naomba.
Mimi nimetolewa ndani hea hea. Aya, wale mama mna katika mimi nimeelewa humu ndani.
Ni nani?
Wewe na mama. Yaani nimevutwa hea hea, nipo jikoni.
Nani?
Na baba.
Anasemaje?
Nimetolewa ndani na baba. Ananivuta anipeleka pale nje. Njoo hapa. Nini shida? Unajua nini kuhusu Makota na mama yako? Nikamwambia si chochote. Kwani kuna nini?
Hakuna. Yaani yule anajikosha kosha na lolote wala sio kumsikiliza. Yule kuna vitu anataka kupeleleze. Na kwani mimi na mama tunaona sisi na mama tuna nini?
Mimi sijui ni maana kuuliza.
Mimi si chochote. Sema nini? Ni yale yale tu tunaongea, usije tukaingilia mambo yao.
Na mimi naona.
Haya.
Haya. Na huyo mfagio.
Ah, fagio si anaweza ndugu yangu. Mtu atafagia funga fagio sio ikoje?
Mimi nipo jikoni naandaa chakula.
Wewe nani? Wewe ni sawa, mimi hapa ndio zangu getini. Lakini yule yule usimsikilize na lolote. Kama nilikwambia vile vile.
Ah, baadaye.
Poa. Haiwezi, nadhani atajua sasa. Hii ni kwa siri. Na nilimwambia kabisa mama mimi. Madam, tufanye siri asije akajua mtu. Sasa hakuna mtu atajua. Ah, hapa sikujua sasa ni mimi ni bosi mwenzangu. Yaani hapa sasa bosi wangu mimi binafsi. Basi imeenda hiyo. Bosi!
Nakusikiliza mke wangu.
Kwanza nianze na msamaha kwa kuwaita hapa ghafla.
Kwa kusumbua kama ulikuwa na kazi zako nimekutoa ukaja.
Ndio.
Kingine ningependa kukwambia kitu mume wangu. Unajua katika maisha yetu tuseme ya mahusiano ama hii ndoa, kuna vitu hapa kati vilipita, hususan kuhusu unasema ni wifi yangu.
Ndio mke wangu, ndio. Basi.
Ila sina uhakika kama kweli alikuwa ni wifi yangu au ni wifi tu ile mradi.
Ndio.
Ila pia kwenye maisha nakwambia siku zote safari yoyote lazima iwe na mwisho.
Ndio ninachokiongea. Lami yenyewe inafika mwisho.
Na mbio za sakafuni zinaishia ukingoni. Dhumuni ya yote haya nakwambia kwamba nimeona bora kila mtu aendelee na maisha yake.
Eh? Nilijua tu. Mimi nilijua. Mimi niliona picha mara huyu mtu anabadilisha kwa hizo dharau hizo. Eh? Kwa hiyo mimi nikitoka mtu anaingia, mtu anakuja anabadilisha nguo. Eh? Anavaa nguo zangu, mnapiga picha. Eh? Yaani mtu ulipokuwa una adabu, mambo gani haya? Mimi nilijua tu. Eh, kama vitu kama wewe ndio mambo haya. Nilipo nilijua tu kama umenitia hicho. Unakuja kuongea huo ujinga. Eh? Wewe yaani mtu ulipokuwa una akili, unapiga picha na mlinzi. Eh? Mambo gani? Ah, hizo dharau. Mimi ndio na picha kila kitu. Nilijua toka muda mrefu. Sema tu niliamua kuvunga. Ukaka nifuatilie kwanza nijue. Sasa leo ndo nimejua. Mambo gani? Usinipande kichwani. Oho. Ah.
Nisikupande kichwani.
Ndio.
Hivi, nikuuliza kitu?
Ndio, uliza.
Umesema yule alikuwa wifi yako, si ndio?
Sio alikuwa wifi yako, yule ni wifi yako.
Sawa. Sasa kama ni wifi yangu na ndugu yako, huwa inakuwa
nini?
Shika.
Ah! Hakuna. Hii imetengeneza.
Hapo.
Kwani kompyuta haiwezi kufanya hivi?
Hapo hapo.
Nini?
Ezra. Ulisema kuna siku ulikuta hapa? Wanafanya nini?
Naambiana hela.
Mhm.
Wakasema atakutana chumbani kwake.
Afu mtoto muongo.
Muongo.
Muongo. Wewe mimi nisema mambo lini? Mimi nisema mambo haya.
Na hii video ulichukulia wapi? Na sio hicho. Mtoto ni mwongo.
Hamna mke wangu. Unajua mke wangu, vitu vingine, unajua wewe ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima. Unapokuwa unashirikisha mtoto unakuwa unakosea. Hivyo vitu mke wangu ni vya kuongea tu. Yaani vya kuongea mimi na wewe. Sio mke wangu. Sio ninapokupenda. Sasa unakosea mke wangu.
Sasa mimi nataka tu kila mtu aishi maisha yake, uchukue kile kilichokuwa cha kwako, uondoke, ajitafute na wewe, niache.
Sasa mke wangu, kama unavyojua mimi nikitoka hapa nitaenda wapi? Na naona kule kazini kwenyewe nimeshavuruga vuruga. Alafu hata biashara zetu zenyewe naona mambo sasa yameenda vibaya, na hiyo yote chanzo ni yule mwanamke.
Sasa nafikiri mimi nitaishije nikitoka hapa? Na kingine nilisema sitochukua mkopo. Lakini sasa hivi inabidi nichukue mkopo kwa sababu ili tuweze kuendesha biashara zetu ziende sawa kama mara ya kwanza.
Sasa hapa kuna option hizi ngapi?
Sasa mke wangu, mambo ya option yanatokea.
Option ngapi?
Mbili.
Ya kwanza, ukubali uchukue kila kilicho chako hapo na uondoke. Ya pili, kwa huruma yangu ama busara, ukitaka kubaki hapa basi zivae hizi uendelee na kazi ya pale getini.
Hii? Sasa mambo gani haya mke wangu? Kwa mimi kama mlinzi.
Wewe unahitaji kubaki katika hii nyumba.
Mke wangu, sasa nikitoka nitaenda
Kama unataka kuzivaa, nenda. Alafu ulikuwa unataka kumjua mume wangu.
Eh, ndio.
Mume wangu.
Mke wangu.
Hii ndo nyumba ya vitimbwi, ya vitimbwi. Aya, hii ndo nyumba ya vitimbwi.